Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambavyo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki umetoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kukataa hakuwahi kupokea mahari kutoka kwa mkubwa Diamond. Hii ni baada ya mashabiki kama vile kumvive mamake na Zuchu kuonekana kwamba huenda amepokea mahari kutoka kwa mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond mara kadhaa amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu tokea huu mwaka 2025 uingie, na kuweka wazi kusema kwamba kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, lakini baadaye Diamond tuliona alibadilisha kwa kusema kwamba mwezi wa sita ndio mwezi ambao atakayefunga ndoa na mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana kwa baadhi ya mashabiki wa mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond bwana amekuwa akimtumia mwanadada Zuchu kimaslahi tu, Diamond hana lengo la kumuoa mwanadada Zuchu, Zuchu ndiye ambaye amekuwa king'ang'anizi, lakini pia Zuchu ndiye ambaye amekuwa akiforce ndoa kwa mkubwa Diamond, lakini Diamond kama vile hana lengo na nia la kumuoa mwanadada Zuchu. Sasa baada ya mashabiki kuzungumza hayo bana, Diamond kama vile aliwajibu hivyo kwa kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla mwezi mtukufu Ramadhani kama nilivyokuambia hapo, alafu baadaye akaja akabadilisha akasema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu mwezi wa sita ya mwaka huu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba tukae tusubiri kwa hiki ambacho Diamond alikizungumza kufunga ndoa na mwanadada Zuchu bana. Sasa baada ya Diamond kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki kama vile walikuwa na kitu hivi kichwani mwao kwa kusema kwamba huenda mama yake Zuchu, hapa anamzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki umetoka taarabu huko visiwani Zanzibar bana, amepokea mahari kutoka kwa mkubwa Diamond, kwa sababu mwanaume hawezi kujinadi kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba atafunga ndoa na mwanamke wakati bado hakumlipia hata mahari. Kwa hiyo huenda Diamond bana amempatia mahari mamake Zuchu, na ndio maana Diamond amekuwa na kiburi cha kuweza kuzungumza kusema kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu siku fulani. Sasa baada ya hii kauli ambayo Diamond alizungumza, baadhi ya mashabiki kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba walimvaa mamake na Zuchu kusema kwamba huenda amepokea mahari kutoka kwa mkubwa Diamond, kwa sababu Diamond amekuwa akijinadi mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii kwamba atafunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla ya huu mwaka kuisha, kwa maana kwamba mwezi wa sita. Mamake Zuchu amejibu mashabiki siku ya jana kwa kusema kwamba Diamond hakuwahi kumtolea mahari Zuchu na wala sikuwahi kupokea mahari kutoka kwa Diamond. Ninachofahamu ni kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na bosi wake, na mitandao ya kijamii ndio ambayo imekuwa ikizungumza kusema kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake, lakini sisi kama wazazi hatulitambui hilo kama Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake, kwa sababu Mama Dangote ambaye ni mama Diamond hakuwahi kuweka wazi kwamba Diamond alishawahi kumpeleka Zuchu nyumbani kwake kujitambulisha kwamba ndiye mpenzi wake, lakini pia hata Zuchu hakuwahi kuja kwangu kujitambulisha kwamba Diamond ni mume wake, kwa sababu kwanza kabisa Zuchu hajatolewa mahari na Diamond. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Diamond na Zuchu ni mtu na mume wake, kwa sababu mimi sijapokea mahari, lakini pia mama yake na Diamond, Mama Dangote, hakuwahi kumtambua Zuchu kama ni mpenzi wa bwana mkubwa Diamond. Ni jambo ambalo kiukweli mitandao ya kijamii ndio ambayo imekuwa ikizungumza hayo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho alikizungumza mama yake na Zuchu, bibi ya Omar Kopa, kinadhihirisha kwamba Diamond bana hakupeleka barua wala mahari kwa mama yake na Zuchu. Kwa hiyo hiki ambacho amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kwamba sijui atafunga ndoa na mwanadada Zuchu ni uongo tu ambao Diamond ameutengeneza ili mradi tu kuwafanya mashabiki zake waweze kumfuatilia, lakini sidhani kama Diamond atafunga ndoa na mwanadada Zuchu kwa sababu bado hajafuata zile taratibu ambazo mwanaume anatakiwa achukue kwa mwanamke ambaye anataka kumuoa. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza mamake Zuchu, isipokuwa mapenzi hayaingiliwi bwana. Zuchu bana kama vile amemkataa hivi mamake kwa hiki ambacho alikizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba sijui Diamond hakumtolea mahari, Diamond hakumtolea barua, kwa kuzungumza kauli ambayo imewashangaza sana baadhi ya mashabiki. Mwanadada Zuchu alizungumza kwa kusema kwamba Diamond ni mume wangu, hata kama kuna taarifa zinazozungumzwa kwamba hajanitolea mahari, hajanitolea barua, lakini ninachotambua mimi ni kwamba Diamond ni mume wangu na nitampenda siku zote. Yeyote yule ambaye atakayezungumza vibaya kuhusu Diamond na mimi, basi sidhani kama nitakuwa upande wake. Kwa hiyo dhahiri kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na mimi na Diamond, naomba kiendelee hivi hivi na hakuna mtu ambaye anaweza akatuachanisha mimi na Diamond. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Zuchu kama vile kumkataa hivi mama yake kwa kile ambacho amekizungumza, kuonekana kwamba kama vile Zuchu amekuwa akitumika vibaya kwa mitandao ya kijamii, kuchafuliwa na bwana mkubwa Diamond, lakini Yote haya Zuchu amekuwa hayaoni, mbadala wake anakuja kumsamehe Diamond, alafu anazungumza kauli kama hizi za kusema kwamba sijui hakuna mtu ambaye anaweza akawaachanisha yeye na Diamond. Ni kweli bana, Diamond na Zuchu sijui wamepeana nini hawa watu, kwa sababu mara kadhaa Zuchu amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii bila uoga, bila aibu ya kwamba Diamond ni mume wake, hata kama hajafunga ndoa, hata kama wazazi wao hawatambui ya kwamba wawili bana ni mtu na mume wake, lakini yeye Zuchu ameshathibitisha hilo mara kadhaa kusema kwamba Diamond ni mume wake, hata iweje hataweza kuachana na Diamond. Lakini pia hata Diamond mwenyewe alishakuweka wazi kusema kwamba Zuchu ndiye sehemu ya maisha yake na hakuna mtu yeyote yule ambaye anaweza akamsikiliza atakachomshauri kuhusu mwanadada Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba inaonyesha ni namna gani ambavyo Zuchu na Diamond bana wanapendana. Sasa baadhi ya mashabiki bado wapo dilema kutoelewa kwamba kwa nini ambacho kinaendelea baina ya Zuchu na Diamond. Ni kweli wana mahusiano au wanaamua kuyafanya haya ili waweze kutrend kutoka jamii, kwa sababu tamaduni zetu za Tanzania ili mtu uweze kuitwa mume na mke ni lazima mfunge ndoa. Sasa Diamond na Zuchu hawajafunga ndoa, lakini wamekuja kwenye mitandao ya kijamii kuitana mtu na mume wake na wazazi wao wamekuwa wakikataa. Sasa hii ni ndoa aina gani ambayo wazazi wamekuwa wakikataa kusema kwamba hawatambui hii ndoa? Kuna nini ambacho wameamua kukifanya? Ndipo hapo ambapo mashabiki wanahisi tu kwamba huenda Diamond na Zuchu bana wanatengeneza haya ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kipindi fulani hivi Diamond alishakuzungumza kusema kwamba hutoweza kupata ukweli wote juu ya penzi lake yeye na Zuchu kupitia wazazi wao, kwa maana kwamba mamake Zuchu lakini pia mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Mama Dangote, japokuwa wira bana wameonekana kwamba kama vile wana vita hivi kwa mitandao ya kijamii kipindi fulani hivi tuliona mamake na Zuchu akilalamika kwamba mamake Diamond amemblock huko Instagram, amemunfollow. Yote haya ili kutengeneza tu ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii. Kwa dhahiri shahiri kwamba juu haya ambayo yamekuwa yakiendelea kwa mitandao ya kijamii kuhusu Zuchu, Diamond na wazazi wao, wameyatengeneza tu haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii bana. Lakini pia siku ya jana bwana kulikuwa na Trace Award huko Zanzibar, na Diamond tuliona aliondoka na timu nzima ya Wasafi kuelekea huko Zanzibar, na za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Diamond bwana hajafika nyumbani kwa mamake na Zuchu, kwa hiyo aliishia tu kwenye ule uwanja ambao ameenda kufanya hiyo show. Baadaye Diamond amerudi kwenye hoteli ambayo alifikia, alafu tumeona kwamba ametangaza kwamba siku ya leo anaondoka Zanzibar kurudi Tanzania. Kwa hiyo dhahiri kwamba inaonyesha namna gani ambavyo kama vile Diamond anatengeneza haya yote ili watu waweze kumfuatilia tu kwenye mitandao ya kijamii, ionekane tu kwamba kama vile yeye na Zuchu wanapendana, lakini wazazi wao kama vile wana mtafaruku hivi. Ni kitu ambacho Diamond ameweza kweli kukitengeneza na mashabiki wamekuwa wakifuatilia mno. Lakini kwa hili ambalo Zuchu pia lilizungumza, imeonyesha namna gani ambavyo amemkataa pia mama yake. Sasa imekuwa ikiwashangaza sana watu kusema kwamba Zuchu kumkataa mama yake ni mambo ambayo watu wameanza kutengeneza mazingira ya kuamini kwamba wanatengeneza haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii bwana. Sasa wewe mpenzi Faruba Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo tumekusogezea? Kwanza kabisa kumhusu mama yake Zuchu kukataa Diamond ya kutoa mahali kwa madada Zuchu, kwa hiyo hana haki ya kumuita Zuchu mke wake. Na una nini ambacho pia unaweza kuzungumza juu ya jibu ambalo Zuchu amemjibu mama yake na kusema kwamba hata kama Diamond hajafunga naye ndoa, hata kama Diamond hajamtolea mali, anachojua yeye Diamond ni mume wake, kuonesha kwamba kama vile amemkataa hivi mama yake. Unadhani kwamba ni kweli Zuchu ameamua kumkataa mama yake au ameamua kutengeneza tu haya ili aweze kutrend kutoka jamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo wa ding ding kale ambazo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.